Ujenzi wa uga wa Kirigiti, kaunti ya Kiambu utaendelea rasmi wiki ijayo baada ya Wizara ya Michezo ikiongozwa na Waziri Salim Mvurya kukagua uga huo. Ujenzi huo ulikuwa umesimama baada ya mwanakandarasi kukosa kulipwa, na sasa deni lake limelipwa lote na wataendelea na ujenzi huo ambao umeratibiwa kukamilika miezi michache ijayo. Uga huo utakuwa chini ya Sports Kenya na utatumika kama uga wa mazoezi wakati wa dimba la mataifa ya bara Afrika.
Our visit today was to come here to meet the leadership of Kiambu, and basically our visit was to come and unlock the issues that underline the completion of this facility. The good news is that last 1 week and a half, we already paid the contractor part of the money, and next week we should be paying the final account. And what we have agreed from today is that the Sports Kenya will gain access, the county government will gain access, because we need to do the field to FIFA and CAF standards.
But this specific one, we are concentrating on it because it has been taken as a training ground for CHAN in August.
The time when we have, for example, any events going on here, it's a huge injection of economic well-being for our people.